Tunataka kuharakisha mambo ya maendeleo katika taifa letu, na kwa sababu mumesikia hawa viongozi wakiongea, tuko na miradi mingi, tuko na mambo ya stima ambayo tunaendesha. Kuna ilikwama kwama kidogo, mmesikia Karemba akisema ya AFD, lakini hiyo barabara hiyo stima pia usikuwe na wasiwasi, nimeshatatua ile matatizo ilikuwa nayo. You will see a difference. Hiyo itasonga barabara hii. Tuko na soko tunajenga hapa, tunajenga soko 9 mpya. Unajua nilikuwa nimeambia mama mboga atafanya mahali biashara mahali mzuri. Sasa hapa Manyatta peke yake tunajenga soko 3. Soko ile kubwa ya town ya bilioni 1 na kitu, hiyo itamalizika by December, itakuja ku hand over. Soko ya Mbovori inaendelea hapa, soko ya Keriare pia tunamalizia. Hizo masoko zenu zote 9 ya hapa tunamalizia. Na hiyo ni kazi ambayo tunafanya kwa sababu ndio njia ya kubadilisha Kenya. Tunaelewana jameni? Kwa hivyo watu wa Embu, msikuwe na wasiwasi. Hawa watu wa makelele mingi ni ile inaitwa debe tupu haliachi kutika. Hii mnanielewa? Makelele hii ni tumezoea makelele, lakini wananchi wanajua ni nani wa kufanya, ni nani wa kuongea. Sisi tutashirikiana na mimi nitasimama kidete. Siwezi kukubali siasa ya kugawanya Kenya kwa mambo ya ukabila na chuki na matusi. Hiyo haitawezekana. Nyinyi mnanielewa? Hiyo siwezi kubali na haitafanyika hii Kenya. Hakuna mtu atagawanya taifa letu la Kenya. Tunataka tutembee pamoja. Mimi nasimama hapa Embu vile mimi nasimama kila sehemu ya Kenya kuhakikisha ya kwamba Kenya inasonga mbele. Ukabila inatugawanya, inatufanya wadhaifu. Ukisikia mtu anagawanya wananchi, ati hawa ni wa mlima, hawa ni wa bonde, wale ni wa bahari, wale ni Wajaluo, hawa sijui ni Tugunia, wale ni sijui ni Tongati. Huyo mtu ni mtu mjinga, hana akili. Hiyo ni ujinga. Kugawanya watu haiwezi kupeleka taifa letu la Kenya mbele. And I want to assure you people of Embu, tutatembea hii safari pamoja na Kenya tutabadilisha. Na tutabadilisha kwa miradi na mipango ya maendeleo. Tulianzisha program ya Housing Fund. Leo tunajenga affordable housing, tunajenga masoko, tunajenga hostels. Nafasi imepatikana ya vijana wetu, karibu vijana 700,000 wanafanya kazi ndani ya affordable housing, ya hostels, ya markets. Tulianzisha fund ya primary health, tukaanzisha fund ya social health insurance fund, tukaanzisha fund ya emergency. Ndio sababu leo Wakenya milioni 31 wamejiandikisha ndani ya SHA, na sasa tunapanga mambo yao ya matibabu. Tukaweka pesa kwa mambo ya elimu. Leo watoto wetu tumeweka elimu sawa sawa. Tumeajiri walimu, tumejenga madarasa, funding ya university iko sawa, tunasonga mbele. Tumeweka fund sasa ambayo nimeweka sahihi juzi, ambayo inaitwa National Infrastructure Fund. Sababu ya mambo matatu ya muhimu. Number 1, tuweze kuwa na umeme ya kutosha ama energy ya kutosha ambayo itatusaidia kuendesha viwanda, itatusaidia kuunganisha teknolojia na kupeleka Kenya mbele. Number 2, kuhakikisha kwamba tunazalisha chakula ya kutosha, tunajenga dams, tunaweka irrigation. Nyinyi mnajua tuko na dams ambayo tumezungumzia hii Embu miaka. Ni kweli ama si kweli? Yes. Hapa Embu tuko na dams kubwa ambayo inaweza kutusaidia kwa kuzalisha chakula na kuweka irrigation. Ya tatu ni mambo ya infrastructure.
Mimi nakubaliana na nyinyi 100%. Mmenieleza hapa, mmesikia hata huyu Kobole anasema iko barabara ingine sijui mita ngapi hapa, sijui inasunguka hapo, naenda kona hii. Na hiyo inaendelea kila mahali ya Kenya. Na ndio nilisema kama tutafanya mambo ya barabara ya kutosha, hatuwezi kufanya vile tunafanya hii kidogo kidogo, mara kilomita 5, 10, 20 hapo. Lazima tuwe na a bigger picture. Na ndio nimetengeneza National Infrastructure Fund. Wengi hawakuamini ya kwamba itawezekana. Leo vile nchi zingine zimefanya, na sisi Kenya sasa tumeanza kutembea hiyo barabara. Hiyo National Infrastructure Fund tumetoa pesa kutoka Kenya Pipeline 100 billion. Tumetoa sasa pesa kwa hisa ya Safaricom 200 billion. Sasa tayari tuko na bilioni 350 kwa hiyo fund ambayo itatusaidia kujenga hizi barabara, kuweka mambo ya irrigation, kuweka mambo ya energy. So we have a plan. We have a credible plan. Sisi hatuongei tu kuongea, tuko na mpango na mtaratara sawa sawa, ile ambayo itatuwezesha yale mahitaji ambayo wananchi wanatueleza itatengenezwa na itafanyika kwa njia gani. Na ndio mimi nawaeleza nyinyi watu wa Embu na Wakenya wenzangu, kila kiongozi ambaye anatafuta uongozi Kenya apigwe msasa, asikuje tu na makelele, oh, one time Kasongo sijui nini nini. Hapana, tunataka kujua mpango ni gani. Hawa watu wengi mpango hawana, hawajui ni nini itaendelea baada ya hapa. And that is why Kenya imekwama siku mingi. Yale mambo yalikuwa yamekwama siku mingi ndio tunakwamua, tunasongesha mbele. I want to assure you we are going to move together. Hakuna shida itatokea Kenya, mambo ya fujo haitafanyika, vita haitafanyika, tutakuwa na amani, watoto wetu watasoma, Kenya itasonga mbele na Kenya itabadilika tukiona na macho yetu. That's how we are going to do it. Watu wa Embu tunaelewana? So we have a clear plan on how to move Kenya to a first world nation. Demonstrable, practical, clear, funded plan on how we are going to make Kenya a first world country. Wale ambao wanaendelea na makelele, unajua naona hata watu wengine wanasema hapo, oh, sijui tutamfundisha ati Ruto siasa. Sasa wewe mtu one term MP utanifundisha mimi siasa kweli? Mimi nimekuwa around bwana kwa muda mrefu, ama namna gani? Yes. Na mimi si mtu ya kuombewa kura, mimi ni mtu ya kujitetea na Mungu yangu na kazi ile mimi nafanya, si ndio? So asanteni sana, mimi nimefurahi sana kuwa hapa Embu, na msikuwe na wasiwasi.